Mbovu, na ule sio timu mbovu, ni timu nzuri ambayo imekosa bahati mwanzoni. Kwa hiyo hataki hiyo bahati ikaanza na sisi. Huyu muda hataki hiyo bahati ikaanza na sisi. Mngeniambia aje kuongea, kwa nini mjaniambia mpaka nimesahau? Bahati ya Ken Gold haitaki kuanza na sisi. Tutaka kucheza nao vizuri, tupate matokeo, turudi nyumbani kwa furaha.
Amepita hapa kocha Gamondi na kwenye mazungumzo yake amesema hajapata kabisa muda wa kujiandaa kwa jana, leo ndo kwenye mechi. Kwa hiyo kuhusu maandalizi hata tusimuulize. Hamuoni kama viongozi pengine hii inaweza kuwa na athari kwa upande mmoja au mwingine?
Kiufundi na athari. Hapa mimi nasimama kama kiongozi, lakini nasimama pia kama mwalimu wa mpira. Timu yoyote inapokwenda kucheza mechi yoyote inahitaji maandalizi. Na maandalizi ambayo kocha anamaanisha, kwa sababu kila game ina approach yake, lazima upate muda wa kutosha kuweza kutrain team vizuri kulingana na mahitaji ya hiyo mechi. Tunaweza kucheza vizuri dhidi ya CBE, lakini mpango mechi wa Ken Gold ukawa tofauti. Unahitaji pia maandalizi. Kwa hiyo naamini tutakuwa na session moja kamili kwa maana ya siku ya kesho. Leo pekee tutafika na huu mchoko wa safari, pekee tutafanya recovery session kidogo, lakini kesho ndio tutakuwa na session kamili kubwa. Sisi kama Young Africans tunaendelea kumpongeza kocha wetu wa fitness Taibi, ameendelea kuhakikisha wachezaji wetu wote wapo kwenye level nzuri ya utimamu. Kwa hiyo hata siku ya kesho inshallah naamini Master Gamondi akiipata vizuri, maelekezo mawili matatu tukiyapata pale tutafanya vizuri inshallah.
Tumemwona Shadrack Boka.
Kapita.
Balaa, eh? Nimemuona.
Mliweza kumzuia?
Yaani amepita spidi sana.
Yuko spidi sana.
Ndo Boka huyo. Unajua nyie kwenye TV watu wakiona waona kama Boka anatania. Nyie mnaweza kumhoji hivi. Mnaweza kuongozana naye hivi mnamhoji Boka.
Yaani mimi amenipita shu.
Ndo Boka yuko hivyo. Hata sisi Avi kule inabidi kwenye foleni vya kutaka kwenda kula, Boka wa mwisho. Alafu automatic anakuwa wa kwanza. Bwana waini chakula, shangaa ukishafika. Huyo ndo Shadrack Boka. Ipo kama umeme yule mtu. Na ile juzi kule Zanzibar ni vile tu ule uwanja wa New Amaan Complex una chaki na una uzio. Pangekuwa panachezwa pako flat hivi, Boka ingekuwa anatokea zake Tanga Mombasa. Yaani kapiga mpira anapaka Tanga Mombasa afu anarudi. Lakini sababu kuna ukuta na Sokoine pia ukuta si upo. Basi ndio unachoweza kumzuia. Lakini si mkaamua Boka ichezwe mechi kwa mfano pale Marungu Tandika hivyo vile nyumba mtaani vile pako flat hivi. Boka anaweza kutoka pale akaenda mpaka mtaa wa pili huko. Akareceive pass ndio akarudi.
Mpaka Kipawa kule.
Yes, na hata hapa siku hawa ya Tanzania siku wajaribu tu wamuache Boka alafu ndege wewe inaondoka. Atawafurahisha. Yaani siku wajaribu tu Boka achelewe alafu ndege wewe inataka kuanza kupaa. Alafu Boka aambiwe wai ile ndege. Mtafurahi waandishi.
Wanasemaje sasa hivi wote mpo makundi wenyewe anasema kwamba
Makundi, kuna makundi ya Champions League na makundi ya shirikisho. Kwenye Champions League huku tumefunga goli 17. Goli 17 na hakuna mchezaji wetu alionyesha mbavu zake. Yaani unafunga goli alafu unavua shati goli lenyewe kumbe la offside, mwingine kafunga goli unaruka ruka unatupa tupa nini? Hapana. Kwenye Champions League, kapteni vipi? Umefanikisha?
Kapteni hajazungumza.
Umefanikisha? Kapteni njoo, njoo pamoja, njoo pamoja. Njoo salimia kidogo waandishi, uwape neno. Wape neno. Captain wa Young Africans Dickson Job.
Kamanda.
Assistant captain. Kamanda bado. Kamanda paka apate kombe la Afrika tutamuita kamanda.
Pia mnajivunia kutinga makundi na magoli mengi bila kuruhusu magoli.
Ya bila
Ota. Nipo nje ya babu.
kuahidi wa Tanzania na wananchi kwa pamoja tushirikiane, na tunaamini tunaenda kufanya makubwa msimu huu.
Safari ile ya misimu mitatu ambayo imechukua kombe la ligi kuu leo hii inaendelea dhidi ya Ken Gold pale Jumatano kwenye uwanja wa Sokoine. Umejiandaaje nahodha kuelekea mchezo huu?
Kwa pamoja tumejiandaa vizuri na tunahitaji matokeo mazuri kwa sababu tumecheza mchezo mmoja tu wa ligi, lakini tupo kwenye huu tunaenda wa pili, si maana tunacheza mchezo mmoja. Kwa umuhimu ni sisi kuweza kupambana ili kuweza kurudi katika nafasi yetu ambayo sisi tumeizoea.
Ken Gold haiwatishi kwa namna yoyote ile ukilinganisha ni timu ngeni katika ligi kuu.
Ken Gold ni timu nzuri na pia tunawaheshimu, lakini tuna wajibu wa kwenda kupambana kupata pointi tatu. Kwa hiyo sisi tumejiandaa kwa ajili ya pointi tatu na tunaahidi tunaenda kupambana kupata pointi tatu.
Kule kimataifa semaji alipiga dua kwamba Mamelodi.
Hapo niachie mimi.
Anamaliza yeye, anamaliza.
Wai wai wai. Dola laki ngapi?
700,000.
Ah, ndege hizi kamwacha mwenyekiti wewe. Alafu Boka si yupo. Lakini acha Boka anaikimbiza hiyo. Nimeishia wapi? Kwenye dola 700,000. Ndio kombe pekee lina thamani ya hela nyingi. Yaani tumepata Yanga karibia bilioni 1 sio pointi ngapi huko kwenye kucheza makundi tu kama Yanga. Lakini angalia tumecheza tumepata dola 700,000 na hakuna mtu anaonyesha mbavu. Funga magoli mazuri, unashangilia vizuri, unaendelea.
Kwani si stahili semaji?
Watu yani watu si kama mazoea.
Kuzoea vitu vizuri, unafunga goli, ndio mazoea ndugu yangu, ushamba ushamba kidogo nini na nini, basi ndio huo.
Damu changa wanasema.
Unafunga goli hatua ya awali, kombe lenyewe kombe la watoto, unavua shati, mbavu zinaonekana namna hii, sijui mtu anaumwa nini, yule anaumwa sijui yule polio, anakimbizana kwa mashabiki. Jamani, hawajifunzi kwa Yanga. Fungeni magoli, chukua mpira tekati. Kuna hela za mama, hamjamuona Mudathi. Funga goli, chukua mpira tekati. Goli lete kati. Goli tupate hela. Wewe unafunga goli, jamani. Lakini watazoea upo kwenye makundi. Watazoea huko mbele.
Kwa Yanga hawajazoea.
Ila wao wanasema mmecheza na CBE wanachuo wale.
Wao tulicheza nao kina nani? Sababu CBE kachukua 6, wao ambao wao wameshahitimu chuo walikula ngapi?
Eh.
7. Sasa tofauti yake kwa wapi she?
Yaani wao wanasema ni kwamba nyinyi mnacheza naye ile ni mara yake ya kwanza kushiriki yale mashindano.
Yaani tofauti ni
Yaani pale ndo mafanikio yake.
Wao wamecheza nusu finali.
kwamba sikiliza nikwambie, tofauti ni kwamba kile ni chuo cha biashara CBE na pale kuna kia chuo cha Panyarodi Msimbazi. Tofauti yao ndio hiyo tu, chuo hichi kimechukua 6, Panyarodi wamechukua 7. Difference iko wapi hapo? Very simple mathematics. Waandishi hamwezi kuhoji vitu kama hivyo. Mtaweza kuhoji nini nyinyi kama hicho hamwezi kuhoji kwamba wewe ulichukua 7, wewe uko chuo gani? Hamshinda kuuliza maswali kama hayo jamani, kweli. Jamani mimi ni wai Mbeya jamani.
Mamelodi.
Tunamtaka, tushawaambia sisi tunamtaka Mamelodi kwenye makundi. Zile timu zote zilizoingia hapa zote tunaziheshimu. Lakini tukiambiwa tuchague mmoja ni Mamelodi. Na nyinyi waandishi tusaidieni kuwatagi mkiwa mna post tagini pale wajue tunawataka. Na sio utani.
Sija kawaponza.
Serious.
Na mechi mbili zicheze kwao pale pale Madiba.
Utabiri wako umefeli yule Ali Kamwe.
Utabiri upi?
Kwa kwamba mtaingia wenyewe makundi.
Tumeingia wenyewe Champions League, kwani makundi yako mangapi?
Ulisema hiyo makundi ushirikishi.
Shekhe, kundi liko moja tu la CAF Champions League. Mengine makundi yako mengine ya upatu huko yapo vikoba, ya makundi yako mengi. Kundi la mpira ni Champions League, tumeingia Young Africans.
Okay.
Unamuona mtu huko? Wewe unamuona mtu huko?
Simba kwa upatu. Kwa Simba upatu.
Sasa kundi la mpira ni CAF Champions League. Ndio tumeingia Yanga. Wewe unamuona mtu mwingine Tanzania yupo? Sio parahisi huku. Wewe unacheza kombe lote kutoka mtu wa kwanza mpaka wa mwisho, hamna bingwa. Makombe ya kanuni hayo. Kwamba ameshika njoni msikae bila kazi njoni mcheze. Sisi kombe la mabingwa wanapangana, mabingwa Ethiopia, bingwa Burundi, bingwa wapi wanachezwa pale. Mtajie bingwa mmoja kwenye hilo kombe. Si kanuni hizo CAF walikaa sasa kidogo tusikae hawana shughuli ya kufanya hapa, mchezeni na nyie. Hizo ni maswali ya msingi.
Semaji usahau mchele.
Supu. Ligi cha muhimu ni pointi 3, kwa sababu mwisho wa siku bingwa atakayepewa taji ni yule atakayekuwa na pointi nyingi kuliko mwenzake. Sisi tukawinde hizo pointi tupate pointi nyingi kuliko mtu yoyote yule. Kwa hiyo target namba 1 ni kupata alama 3. Magoli yakija mengi tutasema alhamdulillah, lakini namba 1 kwenye akili zetu wana Yanga tukawaze pointi 3. Licha ya kuwa tunacheza na mtu anayeshika mkia, tunacheza na mtu anayeshika wapi. Target namba 1 iwe ni pointi 3 kama Yanga. Tukipata pointi 3 tunaendelea kusogea. Sasa hivi ukiuangalia ule msimamo wa ligi, hakuna kiumbe yoyote hapa Tanzania, hakuna kiumbe yoyote hapa Afrika Mashariki na Kati, ule msimamo wa ligi kuu ya NBC unamfurahisha. Haumfurahishi mtu yoyote kwa sababu pale namba 1 iko timu inaitwa Black Star. Sijui ni Black Star. Huwezi kwenda Tunisia huko ukawaambia watu Tanzania kuna ligi alafu Black Star wanaongoza. Lazima kuulize what is Black Star? Uanze kujielezea hii timu ya mpira.